Nikupeleke kwako, nimekuuguza wewe, tukienda hospitali mara pressure, mara sukari. Ukija kunifia humu ndani mimi nitakupeleka wapi?
Doa. Oh la la li la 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 la. Doa. Oh, doa. Li la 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 la. Doa.
Tunachozungumzia ni swala la kitu sasa hivi. Umeelewa? Sasa ukitaka kwamba eti bwana eti ukiumwa tuanze kupitisha ni nani?
Hebu achana naye huyu bwana naye.
Sawa.
Naongea upuuzi gani saa hizi?
Unajua Nick,
Hamna mama, yaani hiyo ndio jambo ambalo lipo.
Unaona mdogo wako yuko katika hali gani?
Yaani kiuta kiumwa humu ndani basi wote humu mtapagawa, yaani akili zote zitavurugwa.
Nick, hebu sikiliza. Yaani nilikuwa nachojua hapa naishi na kichwa cha mwanaume. Umeelewa? Ambaye ni wewe. Lakini sasa naona tunakuelekea siko huko. Wewe unataka kushindana na kitu.
Ina maana baba, siku zote unakaa na mimi hujui kama unakaa na kichwa humu ndani?
Hebu bwana achana naye.
Of course kwa sasa hivi mimi naweza kusema sijui.
No.
Yaani wewe kushindana na huyu eti kwamba kiumwa wewe eti anajaliwa wewe hujaliwi.
Hapana baba. Yaani kweli nabii akubariki kwao.
Hebu achana naye huyo mtu bwana.
Wewe vipi bwana?
Kweli nabii akubariki kwao.
Sasa anyway, hebu achana na huyu kitu nini? Ah.
Kuna mtu nimeongea naye, kuna dada mmoja nesi yuko hapo mtaa wa kati hapo. Kashangaa mpaka sasa hivi. Mwanangu anachelewa.
Tatizo dogo tu hilo hapo hilo, yaani mnapagawa.
Wewe.
Sasa wewe mtu yuko namna hiyo unasema tatizo dogo?
Tatizo dogo baba hilo, sio la kukaa na kuvuruga kama hivyo.
Ni kawaida yake kwa hivi? No, ni kawaida yake kwa hivi.
Wewe mtu mpaka amerudishwa kutoka shule.
Hebu ngoja, huyo ulimuita hapa nani? Ni nani?
Ni nesi.
Yuko wapi?
Amesema anakuja muda si mrefu, nashangaa mpaka sasa hivi.
Anatokea wapi? Unajua wewe. Pole sana. Pole mama.
Karibu.
Pole sana. Pole.
Karibu.
Ah.
Asante Mungu. Karibu.
Asante.
Ah, okay.
Karibu.
Karibu.
Habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante. Kidogo. Unajisikiaje labda kitu kingine?
Ongea mama.
Unajisikiaje?
Please, hebu ongea na nani?
Unasikia kutapika?
Unataka kutapika? Okay. Sawa. Au unasikia kichefuchefu tu hivyo ndo unatapika ama kuna kitu kingine unajisikia? Mate pia yanajaa mdomoni.
Anasema?
Mate anajaa.
Mate pia. Okay. Sawa.
Utakuwa malaria, hana nini?
Mtu.
Sijali.
Ah.
Sijali. Taweka sawa. Mama, hebu kutoka kidogo mpango.
Hamna shida. Tena hapo nje kabisa.
No, nasema ndio hapa na hata hakuna tena kuna.
Okay, sawa.
Anything pote. Mama, unajua? Hmm? Yes. Sasa unakula basi. Eh? Unakula? Hujakula? Sasa Niki.
Na baba.
Hivi ndugu wako anaumwa namna hii, eh? Shida kuniambia?
Relax baba, hamna shida kubwa hapo. Usilifanye jambo likawa kubwa, ukajaza watu. Washaanza manesi tayari hapo.
Unasemaje?
Hakuna shida kubwa hapo ambayo ipo.
Yaani relax kwa hali hii.
Ni ugonjwa wa kawaida sana baba.
Kwa Niki. Hebu kwa serious bana. Unajua mimi ndio maana ninaposema mimi huwa nakutegemea wewe. Kama ninakaa na kichwa ndani cha mwanaume, maana katika mambo mengine serious kama haya. Yaani unaponiambia mimi ni relax wakati mdogo wako anaumwa hivi, maana yake nini?
Sahihi.
Eh?
Tutaongea baba.
Hivi ni swala kweli la nini la kusema eti tuliache hivi hivi, alafu unasema eh?
Tutaongea baba.
Yaani unamaanisha nini sasa?
Unasikia baba?
Aha.
Hapo hakuna shida kubwa. Wewe nisikilize mimi. Hakuna shida kubwa.
Kwa hiyo unajua anachoma. Eh?
Njoo mara moja. Njoo mara moja.
Yes.
Sijui nikueleze gani. Sielewi. Ngoja kidogo tu.
Nilichokuwa naongea na mama hapa, kwa uchunguzi wangu mimi na kumsikiliza binti mwenyewe, nimegundua kama binti yenu ni mjamzito.
Yes. Mm. What? Unasema? It's quite impossible. Binti yangu mimi awe mjamzito? Haiwezekani.
Umeelewa? Yes. Kwa sababu kwa tabia na mwenendo wa mtoto wangu ndio vitu haviwezekani kabisa. Alafu ikizingatia yuko form 5 anajitambua. Anajitambua. Amerudi likizo. Hana mahali pa kwenda. Hana kutembea tembea ovyo.
Yaani yuko hapa tu nyumbani.
Yuko nyumbani. Mpaka tuition anakuja kufundishwa hapa nyumbani. Eh?
Kwa hiyo
Akimaliza hapa likizo yake anaondoka shule. Sasa leo ukiniambia uliangalia kwa kumwangalia tu ndio umesema, si ndio? Eh?
lakini huyu sio binti mdogo kiasi hicho ambavyo nyinyi mnaongea. Huyu ni mkubwa tayari na anajua nini anafanya.
No. Ni kweli kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi kwamba miaka 18 tayari ni binti mkubwa, si ndio? Lakini anaweza kupata miaka 25 mpaka 30. Yaani huyu kwa mazingira anayoishi hapa, kwanza hata muda kutoka hapa, kusoma kwake hapa ndani, tuition huwa mwalimu anakuja hapa, anafuata hapa. Sasa
Mimi najua mmeniita, mama kaniita kwa sababu aniamini, si ndio eh? Na nilichokisema kama mnahisi hamna uhakika na hicho, mnaweza mkamleta hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi, lakini mimi naamini ana uhakika huyu atakuwa mjamzito.
oh my God. Sasa unalia nini? Unalia nini? Yaani kwa taarifa. Eh?
Siamini.
No, sasa kwani nani anaamini? Hivi mimi naweza nikakaa nikaamini taarifa kama hii? Anyway, mimi nakushukuru sana. Nice. Umeelewa?
Sawa.
Au kwa msaada wako. Of course kama ulivyoshauri, na mimi ninachoona ni hicho kwamba majibu ya mwisho utapata hospitali.
Haina shida. Karibu, karibu.
Si ndio? Ya, sawa. Sasa sikiliza.
Mimi nashindwa kuelewa hata kama ni kweli ana mimba, mimi nasema
No, haiwezekani. Mimi ninachokueleza, unasikia makuti kwa sababu gani? Hivi kweli serious mtoto ataanza kana mimba?
no.
Eh? Mtoto mwanasheria, mtoto mwanasheria kweli ambaye anaheshimika ndani ya nchi, eh?
Mimi naomba iwe hivyo.
Kwa kusimamia mambo mbalimbali ya kijamii anaweza kupata ujauzito huyu wakati yuko form 5 hajitambui kweli huyu? Wewe bwana, acha kusikia taarifa za huyu bwana. Sikiliza. No, mimi wewe sikiliza ninachokueleza. Hivi huyu kweli amesema hayo, lakini mimi ninachoona, unasikia? Bado mimi siamini hali. Cute hawezi kuwa na mjamzito. Hii ni aibu kubwa, hata watu wakisikia hivi majirani watasemaje? Eh?
Basi tumpeleke hospitali.
Yaani mimi mwanasheria mzima mtoto wangu apate ujauzito akiwa form 5. Is it? Kweli?
Haiwezekani. Mimi naomba isiwe.
Sasa mimi ninachoona ili tuwe na uhakika sasa, kwa sababu isikani tu kumwangalia amesema sio anapata tu tulivyomwambia labda ile situation ya kutapika, labda kumwambia sijui ya alamu ya chakula hana. I don't know kwamba huko mmeongea kitu gani, lakini ninachojua Cute, I don't think kama anaweza kaa na ujauzito. I don't think. Haingia akilini hata kidogo.
Basi naomba tumpeleke hospitali tupate uhakika.
Yes, mimi nafikiri jibu la uhakika ni hospitali.
Sasa kama ikiwa kweli tunafanyaje?
No, sasa unataka kusema vitu ambavyo vingine ambavyo havipo bwana.
Mimi
Eh? Sasa itaanza hapa sijui nini nini. Sitaki kusikia habari hizo. Ah, mjamzito vipi? Namna tunavumilia hivi kweli tutaweza kama na ujauzito? Eh? Muda gani anatoka?
nimepata saa ngapi?
Hao wavulana anakutana nao wapi? Akirudi shule likizo yote anamaliza hapa nyumbani. Tuition hapa nyumbani. Eh? Unataka kuniambia nini sasa? Serious?
Mimi nimekuwa
No, tuyapokee. Haya ni majibu kama ya awali. Serious kabisa. Huyu. My God. Hey. Ah. Wewe Niki.
Namba.
Kwa hiyo ina maana alichosema nesi hiki ndio kile ambacho unataka kuniambia.
Mimi nilikuwa nahisi baba.
Uliniambia nisiwe na mashaka, nisiwe na hofu. Ina maana kwamba hiki ambacho umesema huyu kwanza umekielewa?
Limewahi kutokea lakini mimi ndio nikwambie baadaye tukae tuongee.
No. Haiwezekani leo kitu hana wewe.
Nilikuwa nahisi anapomuona
Ah, no, ulichokuwa unaniambia baba usipanic na nini na nini. Usiakuze sana ikafika mahali tukapata taharuki. Ni hiki ambacho amesema huyu nani? Huyu nesi.
hicho hicho baba.
lakini dada, hebu tuacheni hayo, tupeleke tu hospitali tupate uhakika.
Wewe ulipaswa kuniambia mapema.
Baba, mama ndo analia. Mama analia lakini mama anajua kila kitu.
Yes, unasemaje?
Mama anajua kila kitu.
Wewe mama, wewe mama.
Mimi sijui chochote
Unajua mimi? Wewe unataka kuleta ujinga hapa?
mimi najua kitu gani hujamuita nesi?
No, sikia, nataka niseme kitu hapa. Sasa kama unajua alafu unanificha mimi maana yake nini?
Sasa mimi najua sasa unanifikia mimi nimefanya nini?
Sasa faida nani? Na hasara nani? Nakuuliza hasara nani?
Baba, nilikwambia wewe kazini, wewe ndio kama unaenda kazini. Haya mambo mengine.
Kwa mpumbavu wewe, mimi najua mpumbavu wewe.
Mama anajua kila kitu.
Mimi najua kitu gani?
Yaani kama unajua alafu bado unaficha siri, matokeo yake nini sasa? Usiniambie ujinga huo.
Nenda kazini, nenda kazini.
Mimi nakaa hapa kumbe hii mimi nachezesha kwa sababu mambo pumbavu.
Mimi nilikwambia nenda kazini. Toka muda nakwambia nenda kazini.
I said, wewe sikiliza na wewe. Ah, chukueni pelekeni nyinyi. Mimi sitaki kusikia habari hizo.
Mmenisusia mtoto.
No, sitaki kusikia habari hizo. Tunalea tena tunalee vitumbo vya watu ndani. Anyway,
baba, nimekuelewa baba. Twende tule kwanza, mwache dada yale. Swala tutazungumzika tu hili.
Mimi sitaki tena hilo mwingine aniletee. Yaani ndio what I mean. Leo huyu ananiita mimi baba, huyu anamuita mama. Umeelewa? Sitaki tena hilo mwingine aniletee hapa. That's all.
Mwache wewe dada yale.
Na nina kikao na nyinyi baadaye.
Sawa.
Kama kukuelewa umeshakuelewa tu, basi tusubiri tumalize kula. Ino, Ino.
Wewe Ino. Njoo njoo.
Ino. Unaona sasa baby. Tunatengeneza sasa maswali juu ya mtoto. Hamna, lakini unatakiwa kwamba tumalize chakula kisha tukae sisi wenyewe tuongee.
No, sikiliza.
Hakupaswa Ino kujua hili, alitakiwa ajue sisi mimi ni mamake na wewe ni babake.
Okay, fine. Mimi nimekuelewa. Lakini unajua nini? Unajua, sikiliza mke wangu. Hii ndio familia yetu. Yaani maana yake mimi nachotaka kutengeneza tu ni status na heshima yetu.
Mimi mpenzi wangu nakuelewa na wala sijakataa. Yaani isipokuwa ninachotakiwa kwamba yaani Ino hakupaswa kujua hili. Tulitakiwa tujue sisi wenyewe.
Sawa.
Sasa umetengeneza maswali, jiandae na maswali juu ya mjukuu wako. Si unamjua nani mjukuu wako ana maswali?
Anyway, tutajua namna kusoma. Lakini anyway, okay, fine. Tutajua namna kusoma.
Sasa
Ila kama mzazi actually unajua wakati mwingine mengine anauma hauwezi kuyavumilia. Kama mzazi utakuwa yaseme ili next time watu wasiambie. Umeelewa kitu? Umeelewa mama? Sio umeelewa vizuri?
Amekuelewa mpenzi wangu.
Sawa baba, tumekuelewa baba.
Sio umeelewa?
Tumekuelewa.
Na mimi wala sitaki chochote kutoka kwenu kwa wakati huu. Sawa? Ni nyinyi tu wenyewe na nasisitiza maisha yenu.
Sawa.
Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize na mikopo.
Habari yako dada? Salama, karibuni.
Asante. Mwanasheria Kazimoto tumekuta.
Ndio, mmemkuta.
Okay, asante.
Oh, okay. Nisubirini hapo. Bosi? Kuna wageni wako huko.
Ah, okay. Sawa. Sasa kuna taarifa nilikuwa naiandaa kwa ajili ya kuna kesi moja kule nitolewa hukumu. Kwa hiyo baadaye utaenda kuiprint kule. Sawa?
Sawa bosi.
Ah, wageni ni hao eh?
Ndio.
Karibuni. Karibuni sana. Karibuni.
Dada, samahani. Unaweza kunielekeza chooni ni wapi?
Oh, okay. Sawa, ukitoka hapo nje mkono wa kulia utakuta toilet.
Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko.
Sasa Kidonjo, una maana gani kuleta mimi hapa? Ina maana humjui yule mkaka? Hujui kama mimi na yule tuna ugomvi au? Na hilo ndio sababu ya mimi kabisa kutopata hela kwenye kampuni ya mume wangu.
Sasa wewe unachopaniki ni nini? Eh? Nini kinachokufanya wewe upaniki? Eh? Kwa hiyo tumekuja kufuata msaada au tumekuja kupanikiana hapa? Nimekuleta kwa mwanasheria na najua kabisa nilikwambia huyu ni mwanasheria ambaye nguli atatusaidia, jambo lako litaenda. Sasa wewe unataka kupaniki, unatoka nini sasa? Eh bwana, fanya twende.
At least hata ungekuwa umeniambia tunaenda kwa nani nijipange. Wewe unajua kabisa mimi yule simpendi.
Sasa ndo kashakuwa mwanasheria sasa na inabidi atusaidie.
Mimi naenda tu basi. Yaani kwa sababu yako lakini umenikwaza.
Acha hizo bwana. Kwa tunaenda tuende.
Yeah. Nilidhani ni mapenzi, kumbe ni akaunti. Alikuja maisha yangu, tabasamu kama malaika, Maneno yake yalikuwa laini, lakini moyo ulikuwa na mizani. Alinipenda nikiwa nazo, mavazi safi na mfuko mzito, lakini siku niliumba kidogo, upendo ukapotea ghafla. Simu zilianza ujumbe haujibiwi. Nikamuuliza kosa langu, akanitazama kimya, hakunipenda mimi, alipenda pesa
Jamani.
Ukikohoa na wewe mkono unaweka hivi ili usisambaze vimelea.
Bwana we, Kwa mimi nataka mimi najikuta tu nakohoa bila kuzuia hivyo.
Kunywa juisi kidogo basi.
Asante. Mbona ya baridi sasa?
Kunywa sasa.
Mimi nakohoa.
Wewe ukitaka juisi kunywa, usipotaka acha.
Afu juzi yenyewe hata hujatia sukari ya kutosha.
Yaani wewe hapo pamoja na malazi yako yote, kisukari sijui pressure, unataka na sukari nyingi kwenye juisi.
Bwana wewe ukiendekeza hiyo masharti unaweza ukafa kabla muda wako. Bora tu mtu ule kama muda wako umefika umefika. Ya. Ndivyo.
Nisikilize sasa.
Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize na mikopo, miambi punde ananipuba mabi. Yana masa yupo bize na mikopo, yano abaya bamize na no madi. Siaru, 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 siaru.
Muda umeshika vipi?
Yes. Namba ya haya hota ya mini na zikito kifadi.
Mimi naona nimekuuguza sana. Sasa nimechoka. Hapa cha kufanya urudi kwa nyumba kubwa kule na yeye akuangalie.
Diva. Diva yako niambia maneno hayo mimi Diva kweli? Kwani yako mimi niondoke niende kule nikafe? Si ndio unavyotaka?
We kafe tu. Mimi hapa tayari nishakuchoka. Sasa wewe mlio tena unaanza kujiliza, wewe usije kunitilia uchulo ndani. Ukalilia kwa mke wako kule. Sikia, na mambo yangu mengi ya kufanya. We lia, ukimaliza kaoge. Nikupeleke kwako. Maana nishakuuguza sana.
Diva. Unaongea unachongea unakijua lakini unipeleke kwangu wapi?
Nikupeleke kwako, nimekuuguza. Wewe tukienda hospitali mara pressure, mara sukari. Ukija kunifia humu ndani wewe mimi nitakupeleka wapi?
Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize